Atakayeamini asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo katika kipindi hiki tukitumie kuendelea kutengeneza maisha. Kuna nyimbo mbalimbali zinaimbwa za Krismasi, za Advent, kwa maana ya kwamba fungua milango yote Mwokozi aweze kuingia. Maana yake tufungue mioyo yetu ili kama ambavyo Yesu aliacha enzi akaingia kwenye tumbo la Mariamu, sasa aingie kwenye mioyo yetu. Kiumbe kipya kiweze kutokeza. Ikiwa kulikuwa na matendo machafu ambayo yanasababisha kuikana imani, basi matendo hayo ni kumwomba Bwana kwamba ayaondoe na tuweze kupata ile amani ambayo Bwana amesema, amani yangu ninawapa na ninavyotoa amani si kama ulimwengu unavyotoa. Kwa ni kipindi cha matengenezo, cha matengenezo kwa wale ambao ni Wakristo, lakini kwa wale ambao bado si Wakristo ni kipindi cha kuona huu muujiza wa Mungu na kuingia katika imani hii. Tunawakaribisha kwa upendo kuingia katika imani hii ya Kikristo kwa njia ya kumwamini Kristo na kupokea ubatizo mtakatifu. Jira hili ni jira la amani sana. Tuendelee pia kuichunga amani ya nchi yetu, tuendelee kuichunga amani ya wewe na jirani yako, sisi kwa sisi, lakini pia tujifunze hata wale ambao wana mawazo tofauti na ya kwetu, wenye misimamo tofauti na ya kwetu, tujue namna ya kuendesha mazungumzo yetu kwa njia ya amani, tuendeleze mapendo, tuendeleze umoja, tuendelee kuhudumiana. Ninakutakia amani ya Bwana na Kristo azaliwe moyoni mwako. Bwana akubariki sana.